Moja tuzungumze na wewe kuhusiana na kile ambacho kilichotufanya tukupe mwaliko hapa studio za Bahari FM Radio.
Ndio.
Msikilizaji, nawe una nafasi kupitia 077393 2939 ukaweza kutuma maoni ya kwako, muda ukiruhusu. Hapo baadaye tutaweza kupita na maoni ya kwako. Jambo ambalo tunakwenda kuuliza Comrade Hamisi MBETO sio jambo geni, takribani lilianza kusikika mwishoni mwa juma lililopita, kwa maana kwamba juma lililopita hapo, lakini pia tukaona kwenye mitandao mbalimbali na wewe umezungumza, lakini sasa nataka tusikie ukizungumza hapa kupitia Bahari FM Radio, ambapo Chama cha Mapinduzi CCM kimepongeza uamuzi wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dkt.
Naam.
Hussein Ali Mwinyi kwa kukataa shinikizo la baadhi ya watu waliotaka aongeze muda wa kubaki madarakani. Karibu sana, tunataka tusikie kwa upande wako.
Bwana Fantastic pamoja na Bwana Bakari na Donald, kwamba kama mlivyosikia nilifanya mahojiano ya moja kwa moja kwa njia ya simu na Global TV na waliona kwa sababu nilitoa taarifa baada ya kuibuka maneno mengi na uvumi, lakini pia nimshukuru sana Dr.
Ndio, ndio, okay,
Hussein, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na makamu mwenyekiti wa chama alipokuwa katika hafla ya nadhani wale
okay,
hazina pale Golden Tulip alizungumza kwamba kuna watu wameanzisha mjadala cha kusikitisha kwenye vyombo vya kutunga sheria kama Baraza la Wawakilishi mitaani ya kwamba aongezwe muda, wakati utamaduni na katiba ya nchi na katiba ya chama yetu imeweka ukomo wa nafasi ya urais kwa muda wa vipindi viwili kwa muda wa miaka 10. Nisema ukisoma katiba ya Zanzibar mwaka 1984 nisema rais atahudumu kwa vipindi viwili mitano mitano, na hata katiba yetu ya chama ikasema hivyo hivyo kwamba vipindi viwili candidate wetu atapata nafasi hiyo. Kwa sasa kuwakuta wana CCM ama wa viongozi waandamizi wanaanza kuanzisha vitu kutaka kuleta mtafaruku, ile jambo si na kweli tunakiri Rais Mwinyi amefanya vitu vingi vizuri kwa muda mfupi na ana kazi kubwa na hakuna mtu hata mmoja Mtanzania Mzanzibari asiyeiona kazi nzuri iliyofanywa na Rais Mwinyi, lakini vile vile tuna wajibu kuheshimu katiba na sheria za nchi, ukizingatia rais mwenyewe Rais Mwinyi wakati anakabidhiwa dhamana ya kuiongoza Zanzibar alishika msahafu na akasema kwamba ataitii na kuheshimu katiba ya Jamhuri ya Muungano na katiba ya Zanzibar.
ndio,
Kwa maana katiba imeeleza wazi. Kwa maana Rais Mwinyi kuweka wazi lile jambo lilikuwa ni jema, na mimi kama msemaji wa chama sasa nikatoa taarifa rasmi na chama kuambia kwamba hatuna mpango huo kwenye chama. Na ikumbuke haya yashawahi kutokezea nyuma. Nilisema wakati wa Salmini hivyo hivyo watu walitaka kufanya ile jaribio lakini likazimwa na uongozi wa chama wakati huo. Na ikumbuke chama ndio hichi hichi, tutaendelea kusimamia misingi na taratibu na katiba ya chama. Kwa maana hiyo naamini sisi tuna makada wengi wazuri, tuna wanachama zaidi ya milioni 13. Tunaamini tu haijawahi kutokezea katika kugombea rais wa Zanzibar akatokezea watu watatu. Kila siku zikienda mbele tunafika mpaka watu 41, 42. Haiwezekani katika makada wote tukakosa mtu mwenye sifa. Tutampata kada mzuri, na ikizingatiwa nilisema kwamba viongozi wetu hao hawajiongozi wenyewe, pia kuna ile guidance wa chama chenyewe kinawafanyia tathmini, kinawazingatia.
Okay,
Kwa maana hiyo hatuna mashaka wakati tutapokuwa tunaenda katika wakati ukifika wa kuwatafuta, tutaangalia vigezo mbalimbali na mchujo ili kumpata kiongozi mzuri atakayefanana na Rais Mwinyi wakati wake ukifika. Na mimi niwaambie tu, Rais Mwinyi atahudumu kama rais wa Zanzibar, akimaliza ataondoka, na kama bado ana nguvu chama hichi kikubwa, nchi kubwa, tutaendelea kumtumia katika maeneo mengine pale ambapo tutakapoona anaweza kutusaidia katika kuwatumikia Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla. Tuna Rais Shein mstaafu, tunamtumia Rais Karume, Rais Kikwete, wote tunawatumia. Na yeye Rais Mwinyi atatumika tu katika kulitumikia taifa lake, lakini tusianzishe chokochoko. Na haya mara nyingi yanakuja kwa baadhi ya vikundi vya watu ambavyo vinafaidika uwepo wa kiongozi yule.
okay, okay,
Sasa unafikiria kuondoka kwake ile kufaidika kwao kutakatika? Hapana. Kama unafanya vitu kihalali, si kwa uchawa, unafanya vitu vizuri, hakuna kiongozi atakayekuja asitaka kusaidiwa. Kwa maana kama unamsaidia, una msaada mkubwa na unaonekana sio wa kujikweza, basi atakayekuja atakuchukua tumsaidie, kwa sababu lengo ni kuwatumikia watu, lakini si kutaka kuanzisha vitu ambavyo havieleweki. Tuna mambo mengi ya kufanya.
Tumeahidi wananchi kuwatumikia. Wananchi wana shida ya maji, nilisema afya, mambo mengine chungu mzima ambayo wanataka kuhakikisha mambo yanatekelezeka. Na Rais Mwinyi alisema kwamba tuna miaka 4 bado ya kuwatumikia watu, tuna mambo mengi ya kufanya, si wakati wake huu wa kwanza kuleta mjadala, ilhali kila mtu anajua katiba na sheria nini imeelekeza.
Comrade, umezungumza vizuri. Comrade, umezungumza vizuri, umesema Chama cha Mapinduzi CCM kinaongozwa na katiba, lakini ukasema kuna baadhi ya watu ambao nahisi kabisa hawa ambao wanaotaka Rais Mwinyi aongezewe madaraka, yani kama wao wanapata faida, lakini kuna huyu ambaye ni mwananchi tu ambaye yuko nyumbani na anafurahia kile ambacho kinachofanywa na Rais Mwinyi, huyu unamwambiaje?
Na yeye anafaidika kwa sababu mwananchi ana haki ya kusema, kwa sababu anaona barabara kulikuwa hakuna, anaziona mahospitali anayaona, naye mfaidikaji vile vile, sofahamu naye mfaidikaji.
Yes. Ndio.
Lakini sasa mwananchi lazima nchi inatulia duniani kote. Ndio maana kwa Tanzania sisi tumetulia, tuna utamaduni mzuri wa kubadilishana madaraka. Mtu kama una nia kutaka kugombea nafasi fulani, mnajua sasa baada ya miaka 10 bwana Fantastic au Donald Bakari ataondoka na mimi nitapata nafasi.
Yes.
Lakini sasa ukitaka kutengeneza vitu kama hivyo, na nilitoa mfano kwamba sasa hivi una rais mzuri kama Rais Mwinyi. Je, unabadilisha katiba, unakuja kumpata mtu mbaya shetani kama MBETO, ushampa miaka 20 haondoki, unafanyaje?
Okay.
Unafanyaje? Lakini kama MBETO mzuri atatumikia miaka 10, atatumika sehemu nyingine, ataendelea kutoa mchango wake kwa taifa lake.
Changamoto. Yes.
Lakini si kujaribu kuchezea chezea katiba. Ukiangalia historia, nchi nyingi zimeibuka mizozo kwenye vyama vyao, kwenye nchi zao, baadhi ya watawala kutaka kujiweka maisha na kutaka kubadilisha katiba za nchi zao ili waendelee kuhudumu. Ndio maana kunatokea uasi mbalimbali na kunatokea machafuko ya nchi, bado na unasababisha genocide, unasababisha nchi isitulie, wananchi wanahangaika kwa utashi wako ama na kikundi cha watu wako wanaofaidika. Ndio kile nilichosema mwanzo. Kwa maana sisi kama CCM, kama Tanzania, kama Zanzibar, tutaheshimu katiba zetu za nchi na katiba ya Chama cha Mapinduzi mwaka 1977 kwamba tutakupa nafasi kwa vipindi viwili ili wahudumikie Wazanzibari na wahudumikie Watanzania.
Comrade, hii tuseme imejirudia mara ya pili. Nakumbuka kwenye awamu ya kwanza Dr. Mwinyi iliibuka kauli kama hii, lakini imekuja imeibuka tena, na kwenye presi yako ya juzi kama nilikunukuu vizuri, ulizungumza kwamba kuna watu wana maslahi katika hili.
Ndio, ndio, ndio. Ndio. Ndio kabisa, of course.
Mimi nataka nijue sasa msimamo wa chama ili kuona kwamba hili halijirudii tena, labda kuchukuliwa hatua ama kuna hatua gani ambazo chama zinakwenda kuchukua.
Chama tutachukua hatua, tunachunguza kama kutakuwa na bado kuendelea kwa vitu kama hivi kutaka kushawishi ili kuvurugana, tutachukulia hatua watu, kwa sababu katiba wanajua, taratibu za chama wanazijua. Kwa maana kufanya vitu kinyume na taratibu na kanuni, na ukizungumza ukisoma katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi, kuna kiapo cha mwanachama, nitakuwa mwaminifu sofahamu kwa nchi yangu na chama changu, nitasema kweli daima, sawa. Kuna mambo kama 12 pale. Sasa kama katiba ya chama imeelezea, wewe unakwenda against na katiba ya chama, it means wewe tutakimema kwenye chama, tutakuchukulia hatua za kinidhamu kwenye chama chetu pindipo ikithibitika kikundi cha watu fulani wanaendelea kufanya hilo jambo.
Juzi tu hapa amemaliza ziara yake Comrade Daktari Hussein Ali Mwinyi, ambapo alifanya kwenye mikoa 6 ya kichama, na katika ziara yake moja kati ya vitu ambavyo vilitawala huko ni kuhusiana na mustakabali wa serikali ya umoja wa kitaifa.
Ndio. Ndio.
Lakini ni hivi tu majuzi tumeona mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo akifanya interview na shirika la utangazaji la BBC na akisema kwamba Zanzibar hali ni mbaya.
Ndio. BBC.
Comrade, hii inatuchanganya sasa sisi wananchi wa kawaida, maanake huku tunaambiwa mustakabali unakwenda vizuri, huku kiongozi mmoja muhimu katika kuunda serikali ya umoja wa kitaifa yeye anasema hali ni mbaya. Hili wewe unalizungumziaje?
Kwa kweli hali nzuri. Of course kila mtu anajua, lakini unajua tatizo la rafiki yangu Othman Masoud ni mtu ambaye ana 2 in 1. Mtu 2 in 1 ni mtu anasema leo hili, kesho anasema hili. Unapopima hali si nzuri kivipi? Niliwahi kusema kwamba tulipokwenda kwenye uchaguzi chama chake kilishiriki, na bahati nzuri mimi nilikuwa nashiriki kwenye vikao vile vya tume na wadau. Tulikuwa na rafiki yangu Isa pale Mtumbatu, mtu wake kila wakati yuko naye. Tulishiriki katika kuandaa kanuni zile za maadili za uchaguzi, yote imeelezea. Lakini kikubwa zaidi, kama Watanzania na Wazanzibari wajui, Mimi Issa na vyama vingine tulishiriki mpaka kupanga ratiba, ile ratiba ya kampeni tulipanga sisi, tume wakawa wanatusikiliza sisi, uwanja gani atakuwa nani pale fulani, lakini utaratibu wa kusimamia zoezi zima la kupiga kura pia tulishiriki pamoja. Na ndio maana ukisoma sheria namba 4 ya Tume ya Uchaguzi ya mwaka 2018, ukiangalia ibara ya 15 imeelezea utaratibu wa uandikishaji uko vipi. Kila chama kinawakilishwa na mawakala, na mawakala wote tulikuwepo wa vyama vyote. Lakini ukisoma ibara ya 75 inaelezea mchakato mzima wa upigaji kura, na kila chama kitakuwa na mawakala na kila chama kitakuwa kitasimamia kura zake. Na nyote mashahidi tumepiga kura. Kura zote zilizopigwa si za wabunge, si za wawakilishi, si za madiwani, si za marais, zilihesabiwa kwenye vituo. Lakini ukiangalia ile sheria ya maadili ya uchaguzi, tukaambiwa kwamba kura za rais zitajumuishwa kwenye kituo kikuu ambacho tunaita tallying center kilikoko pale Tume ya Uchaguzi, na pale wao walikuwa na wakala wao Issa Mtumbatu. Matokeo ndipo walipokuwa yanakuja kutoka kila pahala, ambapo kwanza alihesabiwa kwenye vituo yakahakikiwa na mawakala wao, na mawakala wao walisaini, matokeo yote yakapelekwa kule. Leo nashangaa anasema hali si nzuri ama uchaguzi uko, lakini hakuna ripoti yoyote ya international observers na internal observers waliosema kama uchaguzi wa Zanzibar ulikuwa mbaya. Ripoti zote zinasema uchaguzi ulikuwa huru, haki, tena wakaongeza na ulikuwa na utulivu wa hali ya juu kila mtu.
Yeah.
Sasa wewe unaposema vitu hivyo kwa kigezo kipi? Kwa kuwa umeshindwa, huwezi ukashinda. Na mimi nasema siku zote kwamba Othman Masoud kwenye siasa bado ni mchanga, unashindana na Rais Mwinyi. Kwanza ameshakuwa rais, ameshafanya mambo wananchi wameyaona, of course automatically yeye ana legitimacy ya wananchi kumwamini tena. Hilo la kwanza. Lakini la pili, unashindana na mtu ambaye kwenye Chama cha Mapinduzi amekuwa mjumbe wa kamati kuu zaidi ya miaka 15. Wewe kwenye ACT hata miaka 5 hujafika kwa mjumbe wa kamati kuu. Hicho chama chako chenyewe wewe mgeni. Lakini la pili, wewe mwenyewe una weakness, wewe mwenyewe hujawahi kumuunga mkono huyo muasisi wa ACT Maalim Seif kupiga kura, hata kumpigia kura vipindi vyote Maalim alogombea zaidi ya vipindi 5. Na haya si maneno yangu, tume ya uchaguzi walisema siku ile kwamba huyu ni mpiga kura mpya. It means Othman miaka yote hakuwahi kuamini upinzani, hajawahi kumpiga kura. Na ukiangalia bwana Fantastic, kipindi kile cha nyuma tulikuwa tunasema winners take all, yaani ukishinda hata kwa kura moja wewe mshindi.
Yes.
Angelimpigia Maalim Seif kipindi hicho. Na unakumbuka chaguzi ya 95, 2000, 2005 tulikuwa tunapashana kwa maji ndogo kabisa. Sasa hivi unapata asilimia 59 nukta ama 51 nukta ya kuwa kupiga kura. Sasa wanachama wa ACT ambao wanatokana na CUF wanajua na wanaakili kwamba huyu hakuwa mwenzetu tangu huko, hakuwahi kutuunga harakati hizi. Wengine wavunjika moyo, kuna watu wamespendi muda, wamespendi pesa, wamespendi kila kitu. Kwa hiyo kaja kaekwa pale. Hilo jingine lilimpunguzia Othman Masoud kuchaguliwa, lakini jingine kauli zake kwenye mikutano, yeye alikuwa anahubiri uchuki, ubaguzi.
Okay.
Anaweza kusema kiongozi anaweza kusema wewe kwamba mimi siwezi kushinda na mpita njia, inabidi Rais Mwinyi ampita njia. Watu zinajenga hivi, nataka kusema Rais Mwinyi hapa si kwao, mpita njia, ama Rais Mwinyi Bumbwini kwa mama yake kule si kwao. Sasa hizi kauli nyingine zinawavunja watu moyo za kibaguzi. Wewe elezea Rais Mwinyi kajenga barabara kilomita labda 1300, mimi nitajenga kilomita zaidi ya 1000. Hayo ndo Wazanzibari walitaka kuwasikia, na ndio maana Wazanzibari walichagua amani na maendeleo, hawakutaka siasa zile za nyuma. Lakini yeye mwenyewe ile organization yake haikuwa vizuri. Mimi nina ushahidi, katibu mwenezi nilitembea vituo vyote Unguja na Pemba, wakati wa uandikishaji kuna vituo zaidi ya 18 hawakuwa na mawakala, hawakuwa na mawakala wao wenyewe.
Okay.
Sasa unashindana na chama ambacho kimejiorganize na tumejipanga vizuri, lakini hata angalieni mikutano yetu ya kampeni. Sisi tulikuwa tunapiga kampeni, hatumtukani mtu, kila tu pahali tunapokwenda na kila makundi tunawaambia Rais Mwinyi na mgombea wetu kafanya 1 2 3, mkitupa tena tutafanya 1 2 3. Kwa maana hiyo Othman kashindwa kwa vitu vingi tu kabisa, vingi kabisa, lakini hata muonekano wake na Rais Mwinyi ni vitu tofauti. Rais Mwinyi mtulivu, hana jazba, hapandishi munkari.
Kila jambo analizungumza kwa ufasaha na hajapatapo Rais Mwinyi. Chukueni rekodi zote. Mimi ndo katibu mwenezi, ndo nilikuwa nasimamia mikutano, sijapata hata siku moja Rais Mwinyi kumsikia kumtaja mtu. Mmesikia je? Hajawahi. Akisimama anahimiza amani, anasema tutafanya hivi hapa katika eneo hili, tutafanya 1 2 3, tuna mpango huu, tutafanya huu. Sasa tofauti kubwa ya wagombea hawa wamepishana mbingu na ardhi. Sasa mtu unataka kujimwambafai, lakini uhalisia ndio huo. Kwa maana hiyo anachokisema hakikuwa sahihi kabisa. Othman kashindwa kwa haki tu, kwa sababu masuala ya uchaguzi yana mbinu nyingi na wao walikuwa nazo. Sisi tuliamini, tukihamasisha wananchi, tukaeleza tumewafanyia nini, tukiimarisha vizuri makada wetu kujitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura, na ndicho tulichokifanya. Tulihakikisha kila mwana CCM anapata nafasi ya kwenda kupiga kura na kurudi kufanya shughuli zake. Kwa maana ushindi wetu sisi haukuwa na mashaka, na ndio maana uchaguzi ambao kwenye historia ya Zanzibar hakufinywa mtu ni uchaguzi huu. Hakuna mtu alofinywa wala alofungwa alokamatwa. Leo vipi unasema hali mbaya? Watu wanaishi vizuri, huduma ziko vizuri, miradi ya maendeleo. Na kwa taarifa yake Bwana Othman, haijapata kutokea kipindi chote hata cha awamu ya kwanza Rais Mwinyi. Kipindi hichi ndio tuna miradi mingi ya maendeleo na miradi mingi imefikia 80%, 90%, mengine tumeizindua ikiwemo kwenye shughuli za sherehe ya mapinduzi miaka 62 ya mapinduzi. Leo tunajenga viwanja vikubwa vikubwa. Leo anza Mazizini hapa tumejenga barabara ya njia 6.
Okay.
Hakuna popote. Utasema hapo nchi haina utulivu. Yaani akili za kuambiwa changanya na zako. Hata yule mwandishi wa BBC alikuwa anajia. Kwa maneno nimalizie Bwana Donald. GNU iko kwa mujibu wa katiba, iko kwa mujibu wa sheria, na Rais Mwinyi ameapa kutekeleza sheria na katiba imesema. Sisi tutaendelea kuwahudumia Wazanzibari. Yeye bwana macho akae, siku atakojisikia kuja ahlan wa sahlan, ataapa ataendelea na majukumu. Hakuja basi tutaendelea kuwahudumikia wananchi na mambo mengine ataendelea.
Comrade, umezungumza mengi sana na tumekufahamu, lakini kuzungumza kila mara kwa huyo kiongozi ambaye ametoka kumtaja hapa kutoka chama cha ACT Wazalendo, kila anapopata nafasi anazungumza, na wakati mwingine kile ambacho anachozungumza anakijua mwenyewe, inaashiria ni kitu gani?
Basi tu ni ile niseme na ni chuki tu, haina sababu. Kama kuna mtu ambaye anashindwa kufanya kazi na Rais Mwinyi, huyo mtu hawezi kufanya kazi na mtu mwingine yote.
Yes.
Nilizungumza juzi hapa, sofahamu yeye ni makamu wa kwanza mstaafu, lakini bado Rais Mwinyi anaidhinisha, anapewa hadhi kama makamu wa kwanza. Jana nilikuwa naye maskoni kwa kocha Msoma hapa, kaja na skoti zote tu na walinzi wote tu na kimya. Kwani si wako kina Balozi Walidi wastaafu wenzie, si wana gari moja tu na mlinzi, mbona wako wengi tu. Sababu Shamsi vile anaoza si wapo? Lakini imani kubwa na kutaka salama ya nchi hii Rais Mwinyi, mengine anasema haya yaende. Sasa mtu anakupa fedha kama hiyo, bado ukikutana na waandishi wa habari, ukienda katika mikutano yako unazungumza utumbo, bora unasema oh, serikali hizi zote mbili haramu. Sasa kama haramu, mbona unapokea huduma kutoka serikali za haramu? Ndio sasa nikatoa mfano kwamba nguruwe haramu, mchuzi wake mtamu. Sasa lazima ujicontrol katika kuzungumza. Kama haramu si unasusia, au sio?
Sawa sawa.
Sasa haya mambo, huyu mtu wa aina gani tumtizame? Lakini bado sisi tunaamini serikali moja ya kitaifa ndio suluhisho la Zanzibar, na sisi tutaendelea kuhimiza hili jambo likamilike kwa mujibu wa katiba nchi yetu, ili tuongeze nchi yetu kwa salama na amani na kwa mujibu wa sheria na katiba ya Zanzibar.
Mwenyekiti, bila shaka muda umetuacha.
Na una swali wala ulikuwa unasema muda umeacha.
Tutaongeza kidogo. Alafu Bakari Masudi akaniita mimi mwenyekiti.
Kwa hapa mwenyekiti.
Ah, okay.
Kwa hapa mwenyekiti.
Haya,
Mimi nataka nimtoe kidogo na nitauliza maswala yote mawili, pengine moja ataliweka mwisho.
Okay.
Katibu ni amemtaja hapa kocha Msoma, nimtoe kidogo huko kwa siasa.
Ndio.
Kocha Msoma amemtaja na jana tumemzika.
Ndio. Ndio.
Mheshimiwa Rais alihudhuria katika ibada ya swala.
Salia. Salama.
Ungependa kusemaje kwenye hili? Lakini swali langu la mwisho usije ukasahau, tunaelekea kwenye sikukuu ya Idi. Unatoa wito gani kwa Wazanzibari na Watanzania katika kuelekea kusherehekea sikukuu ya Idi?
Kwanza kuhusu kocha Msoma tumepokea kwa masikitiko, kwa sababu ni kocha wetu katufundisha na ni mwalimu ambaye wa aina yake katika walimu Tanzania hii naweza kusema.
Kocha Msoma amefundisha timu nyingi tu, lakini Small Simba ndio timu ambayo alioitengeneza yeye na wenzie kina Masudi Kocha na wengine. Kwa maana hiyo kocha Msoma amefundisha Small Simba, amefundisha Kikwajuni, amefundisha Malindi, amefundisha Miembeni, kafundisha timu nyingi tu, kalea vijana wengi. Kwa maana hiyo tumempoteza mwalimu mlezi. Nyinyi hamjui, sisi tu ambao tulikuwa tunacheza mpira Bakari anajua. Tukenda kwa kocha Msoma pale, kama kwake imekaa kama jani, watoto wote tunakuta pale, tunakula pale, yani hakuwa kocha labda mnakutana kwenye viwanja vya mchezo tu, hapana, mpaka kwake. Na alikuwa anatujua, anamjua kila mtu. Kwa maana amelea kwa rika na tabaka mbalimbali kocha Msoma. Kwa maana sisi tumempoteza, na bahati nzuri sisi Chama cha Mapinduzi tulitoa kabisa za andiko la huzuni na kutaka kuwapa watu wa pole na kumzungumzia kocha Msoma jinsi alivyokuwa. Kwa maana hiyo msiba ule ulitugusa sana, na niseme tena, Chama cha Mapinduzi tunatoa pole kwa kumpoteza kocha wetu nguli, lakini sio kocha mlezi wetu. Na ukizungumza michezo football hapa Zanzibar, waliokuza hawezi kuacha jina la Abdulhamid Msoma. Msoma alikuwa ni kocha ambaye mlezi na alikuwa ni baba, alikuwa ni mwalimu wa soka, lakini
Lakini ametumikia pia serikali, amekuwa mtendaji.
ndo nakuja, lakini ulinula kwenye michezo, lakini Msoma alikuwa kiongozi mwandamizi wa serikali, alikuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Katiba na Sheria, ameenda wizara nyingi tu. Kwa maana hiyo Msoma ametumikia kwenye serikali, lakini ametumikia kwenye jamii kwa maana ya michezo ambayo tayari ambayo ametangulia. Mungu amlaze mahala pema na amsamehe makosa yake. Lakini suala la sikukuu kesho tunatarajia kuanza Idul Haji. Tuwaombe tu Wazanzibari tusherekee kwa usalama na amani, tuwatembelee ndugu na jamaa, tuwasaidie wasio na uwezo, na kila Muislamu basi hakikisha anachinja kesho ili kutimiza ile hija ya kuchinja.
Haya, bila shaka Bakari Masudi, swali lako comrade amelijibu hapo, na kulingana na muda wetu kwa sababu leo ni Arafa, comrade na mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye ratiba, lakini pia na vipindi ratiba nyingine zinatakiwa ziendelee. Si tukushukuru sana Comrade Hamisi MBETO.
Asante sana Bwana Fantastic na timu yako yote hapo, Bwana Bakari pamoja na Donald.
Asante sana msikilizaji, tukushukuru sana kwa ambao ulikuwa nasi toka pale majira saa 12 kamili za asubuhi, safari ya bahari ambapo ilipoanza kutimua anga mpaka sasa hivi saa 3 dakika 7. Tukushukuru sana.